Ili uijue shitcoin lazima ukubali kujifunza teknoloji nzima iitwayo cryptocurrency inayoongozwa na blockchain system. Usiogope lugha ya wazungu ni vitu vyepesi, hivyo wacha nikuchambulie ili uelewe zaidi. Si unakumbuka hapo zamani za kale mababu zetu walitumiaga barter trade, kisha ukaja mfumo mpya wa malipo gold money. Baada ya hapo Wachina wakasema hizo ni mifumo za kizamani, wacha kutengeneze pesa ya karatasi. Rasmi mnamo karne ya 7 pesa ya karatasi yaani noti tunazozitumia hadi leo ndio zilianza kutumika na kusambaa duniani kote. Mfano paundi, dola, shilingi. Ukisikia Asumani naomba buku ndio hiyo sasa paper money. Bwana wewe usichoke nikupe story kidogo hivi. Unajua dunia inakuwa kwa kasi sana na watu hawapendi kero. Sasa hii pesa ya karatasi yaani noti ilizidi kupata madhaifu zaidi yakiwemo mfumuko wa bei, watu kukosa uhuru wa pesa zao, unyanyasi kutoka serikali na taasisi zinazohusika na masuala ya pesa, ulinzi hafifu, kushindwa kutuma kwa rahisi duniani kote. Basi baada ya wananchi kuchoshwa na madhaifu haya ndiyo yakamua kugundua mfumo mpya wa kifedha ambao huu utapatika ndani ya mtandao pekee, utakuwa hauna madhaifu yaliyowasumbua na utakuwa rahisi zaidi kutumia. Mtu hatoweza kuongoza bali utajiongoza wenyewe kwa kutumia sistemu yake. Hakuna atakayeweza kufanya wizi wa pesa za mwenyewe. Pia kuwa na mfumo pekee ambao pesa yake inapanda thamani kila siku na makato yake task katika huduma ni madogo sana, sawa na bure. Ndipo rasmi cryptocurrency ilipozaliwa mnamo mwaka 2009 ukiwa na sifa nzuri kedede zilizowafanya watu kuupenda zaidi. Nisikuchoshe. Cryptocurrency ni neno yenye maana ya sarafu za mtandaoni, yaani pesa inayojiendesha ndani ya mtandao. Unaweza fananisha na Tigo Pesa, M-Pesa, zile huduma za lipa kwa namba. Hii ndivyo na mfumo huu hufanyika miamla yake ndani ya mtandao, kwani pesa zake huwezi kuzushika kwa mkono, ila unaweza zimiliki kwa simu yako tu. Sasa baada ya huu mfumo kutengenezwa ndani yake wakanzia mifumo mingine ya biashara ili watu waweze kuutumia, lakini pia wanufaike nayo. Ndio zikaanzishwa biashara ndani ya mfumo huu, yaani watu wanaweza kuwa wananunua safaru hizi zikiwa na thamani ndogo, alafu wanatulia nazo, wanakuja kuziuza na faida kubwa, yaani kama watu ambavyo hununua hisa au kama mfanya biashara wa nafaka anavyoenda kule Mbeya kununua mchele kwa bei ndogo akaja kuutunza ndani holding ili aje auze baadaye ukiwa na thamani kubwa. Hivyo ndio pia watu hufanya trading ndani ya cryptocurrency na kuweza kutengeneza pesa nyingi. Kwa sababu sarafu hupanda thamani kubwa kwa muda mfupi, kwa hiyo ni rahisi mtu yoyote aliye hold kuwa tajiri.